Naam, hujambo tena mpenzi mtazamaji wa Homeland Media, karibu katika uchambuzi wa magazeti hapa nchini Kenya. Na hii leo nikianza na gazeti la The Standard ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2025. Gazeti la Standard, habari ambayo imepewa uzito kunradhi ni kuhusiana na lies getting bigger. President Ruto rather claims of meeting a man who died in 2017 was yet another eyebrow-raising entry in growing anthology Alternative Facts. Whether president is an eager discipline of Joseph Goebbels' infamous doctrine, the greater lie is the more likely it to be believed. On or is this simply a prone to occasional imaginative data? Detour remains a known guess. Either way, the nation's patience is wearing thin. Habari kwa undani zaidi mtazamaji unaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na penginepo ni kuwa Black Smoke search for next pope. Moshi mweusi ulitoka katika hafla hii ya kuzidi kutafuta papa mpya, na hii leo bila shaka makardinali watakuwa tena wanamtafuta papa mpya. Habari hiyo kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na economy falters in Kenya sector stall. Kwa undani zaidi habari hii unaipata katika gazeti hili la The Standard. Na nikisonga mbele katika gazeti la Daily Nation ni Mystery of Kill MP's Guard Before Killing. Ni kuhusiana tu na kifo cha mbunge wa Kasipul Were Ongondo. At least at about 2 to 2:40 p.m. on April 30th, Kasipul MP received a call from a newly registered mobile number. Hours later, the MP was shot dead at Ngong Road. The secret caller has interested rather directives. Habari ni katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Daily Nation. Na miongoni mwa habari zingine tu ni kuhusiana na upasuaji uliofanywa katika hospitali ya Kenyatta National Hospital, surgeons 7 hour in breakthrough operation on amputee. Ni katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Kwa mengi zaidi jipatie nakala ya gazeti hili. Na kwingineko ni kuwa Kangeta on the spot after staff posed an air crash victim relative. Vilevile habari hiyo utaipata katika gazeti hili la Daily Nation. Na hapa sasa katika gazeti la People Daily ni kuhusiana tu top state official linked to Were's murder. Ni kuhusiana na kifo cha mbunge huyo wa Kasipul Were. Arrested suspect associated with influential figure in office of president. Ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili utapata habari zaidi. Ni 104 people killed by police last year. Habari kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili and la People Daily. And alarm as online crime hits 3 billion in 2024. Katika gazeti hili la People Daily katika ukurasa wa 6 utajipatia habari zaidi. Penginepo katika gazeti la The Star ni kuwa Will Matiang'i's past heart 2027 dreams. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 4 hadi 5 wa gazeti hili. Na parastatal board member held in MP murder. Ni kuhusiana tu na kifo cha mbunge huyo wa eneo bunge la Kasipul, ambako hivi sasa maafisa wa ujasusi na upelelezi wanazidi kutafuta waliohusika na mauaji ya mbunge huyo. Na kwingineko ni kuwa Parastatal grouped up Kenyan shilling 1.2 trillion in unpaid loans. Ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la The Star. Na hatimaye katika gazeti la Taifa Leo ni kuwa IEBC Kalonzo akodoa macho. Kiongozi wa chama cha Wiper Wiper Democratic Movement Kalonzo Musyoka anasisitiza kuwa Rais William Ruto hafai kuteua mwenyekiti wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bila kushauriana na upinzani. Anamtaka rais kuhakikisha mchakato wa uteuzi na wasimamizi wapya wa Tume ya Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC unashirikiana na wadau wote na unazingatia makubaliano ya kisiasa yaliyoafikiwa kupitia kamati ya mdahalo wa kimataifa NADCO. Habari hii kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Taifa Leo. Na kwingineko ni kuwa Ruto mbioni kunusuru miradi yake. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na anayedaiwa kuua KDF azuiliwa. Mshukiwa anayedaiwa kumuua mwanajeshi eneo la Likoni Mombasa anaswa. Ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na kwingineko ni kuwa bahati mbaya ya Barca kwa Inter mechi ya UEFA. Inter ilijikatia tiketi ya kucheza fainali ya mchuano wa UEFA msimu huu. Ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Na amefariki na kunradhi, Amerika yatoa shilingi bilioni 1.2 kunasa gaidi. Itatoa zaidi kwa yeyote atakayetoa habari ili Banati anaswa. Ni katika ukurasa wa 5. Zidi kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii at Homeland Media katika mtandao wa TikTok, Facebook, vilevile na YouTube kwa habari zaidi na yote ambayo yanazidi kujiri katika ulimwengu wa siasa, soka, vilevile na elimu. Mie langu jina ni JN Ndege, na usikose, usisahau kusubscribe na wote ambao wanazidi kutufaa na kufanikisha shughuli nzima. Shukrani za dhati.